Maeneo yetu ya hifadhi na wananufaika na fursa za hifadhi zetu. Sasa hivi karibuni mliona kulikuwa kuna uzushi unaletwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna ndege zinakwenda kwenye hifadhi zetu zinabeba wanyama. Nataka ndugu zangu wa Tanzania tupuuze hizo taarifa. Hakuna ndege inayokwenda kwenye maeneo ya hifadhi yetu inabeba wanyama. Ndege zinazokwenda kule zinapeleka watalii na mizigo ya watalii. Hakuna mnyama aliyesafirishwa. Tena kwa bahati nzuri, kwa wakati huu nchi yetu imesitisha usafirishaji wa wanyama. Kwa hiyo wageni wetu wanakwenda kwenye maeneo haya wanatalii. Sasa mtu mwingine anakwenda na hoja anasema, kwa nini hawapandi ndege za abiria? Ndugu zangu, wako watalii wanaokuja kwa kutumia ndege za abiria, lakini wako watalii wenye mapesa yao ambao hawatumii ndege za abiria, wanakuja na ndege zao. Tena mwingine haji na ndege moja, anakuja na ndege yake, anakuja na ndege za mizigo. Na nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, wapo watalii ambao wanakuja mpaka na makazi yao ya muda. Mtu anakuja na makontena yake na matenti yake anatengeneza pale, ni mizigo mikubwa. Mtu mmoja anakuja na timu ya watu hata 200. Sasa hatuwezi tukaanza badala ya kuvuna mapesa yale twende tukajenge shule, tukajenge barabara, tukapeleke maji kwa Watanzania, tuanze kuhoji kwa nini umekuja na ndege zako? Hayo mambo hayapo. Na sisi Tanzania peke yake tunaofanya hivyo. Huo ndio utaratibu wa utalii wa dunia nzima. Na mambo haya Tanzania hayakuanza leo. Sasa kuna watu wanataka kutengeneza taharuki, hiyo serikali imefanya hivi. Nataka niwahakikishie Watanzania msiwe na wasiwasi, kila kitu kipo sawa, hifadhi zetu zipo salama, mamlaka zetu zinazosimamia hifadhi, mamlaka zetu za mikoa na za wilaya, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko macho na vinaangalia kila kitu kinachofanyika kuhakikisha sheria zetu, taratibu zetu zinazingatiwa na rasilimali zetu ziko salama. Na nataka niwahakikishie wanyama wetu wako salama sana, wanaongezeka, na sheria mpya ambazo tumeziweka hivi karibuni, idadi ya wanyama kwenye hifadhi zetu inaongezeka kwa kasi kubwa. Msiwe na wasiwasi, hakuna mnyama ambaye anasafirishwa kwenda nje ya nchi kama ambavyo inadaiwa na baadhi ya mitandao ya kijamii.